Vipi tayari? Kutokea Mashaka TV, na sauti unazozisikia ni majonzi yaliyotanda kwenye makazi ya MC Kipwinto aliyetuaga asubuhi ya leo. Pole sana baba, pole sana. Shika hii hapa, shika hii hapa. Pole sana. Na mpenzi mtazamaji, hapa nipo na ndugu kabisa wa marehemu, na kama unavyoona ameegamia urithi wake. Labda utuambie nini haswa kilimpata marehemu mpaka akakutwa na umauti huu?
Nashukuru. Mi bwana, mi sio ndugu. Mi bwana family friend, mi nilipigiwa simu kuna muda hivi kabona Kipwinto kafariki. Mi ndo nikatimba hapa. Unajua ule muda nyewe mnaingia, mi niliwaona, mi ndo muda ule ndo nafika.
Kwa hiyo ukuwepo wakati roho inakata?
Hamna, sikuwepo hata sijui.
Kwa hiyo hauna cha kutusaidia?
Hamna boss.
Naomba ngachifu yangu.
Kwa nini?
Lete ngachifu. Jose, itafutie wafiwa, wafiwa sio wala ubwabwa. Wahusika muhimu, wahusika.
Mikononi mwangu kabisa.
Unasikia? Jose, unasikia? Mikononi mwangu, mikononi mwangu. Mfiwa huyo, content tuondoke. Poleni, poleni sana, poleni sana. Poleni sana. Mtazamaji wa Mashaka TV, hapa nipo na mjane au aliyekuwa mke wa MC Kipwinto. Pole sana mama, pole sana, pole sana. Labda kwa faida ya Tanzania utuambie siku ilikuwaje mpaka ndugu yetu anafikwa na umauti?
Aliwahi kurudi, alirudi saa 5 asubuhi, ambapo sio desturi yake kurudi asubuhi. Akakaa chini, lakini akawa ananiambia, mke wangu, leo sielewi hali, kuna kitu kama vile moyoni kinaingia kinatoka, kinaingia kinatoka, ni kama vile kinamchoma. Nikasema ni kitu gani iko mume wangu, mimi mwenyewe sijui. Basi akaniambia nikamfuatie maji ya kunywa. Nikaenda jikoni kumfuatia maji ya kunywa. Nilienda jikoni tu, kurudi
Nilisikia
Jose, hapo ndo kuna content jikoni hapo. Ndio. Pole sana, pole sana.
Te.
Jose, Jose mwili, Jose mwili ule. Shuti kule, usishuti huku, shuti kule. Labda marehemu alisema neno gani la mwisho kabla ya kupatwa na umauti?
Inatosha.
Shangazi kidogo.
Hapana.
Tunamalizia neno la mwisho. Tumepata kitu kidogo ile.
Da.
Jose nini tena?
Maiki haijapika sauti.
Media vya uchara uchara mimi sifanyi.
Nishikie.
Goodbye.